Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kundi la wapiganaji wa Kihouthi kutoka nchini Yemen wanasema kwamba Marekani imekuwa ikiiba mafuta huko nchini Syria. Kiongozi wao wa harakati hiyo ya Ansarullah ya Yemen, Wahouth, anasema kuwa Marekani inaiba mafuta ya Syria na imedhibiti maeneo ya mafuta. Akizungumza katika hotuba yake ya kila wiki kwa taifa la Yemen siku ya Alhamisi, Abdul Malik Al-Houthi, kiongozi wa harakati ya Ansarullah ya Yemen, amesema kuwa Israel ina nia kuikalia kwa mabavu Palestina yote, maeneo makubwa ya ulimwengu wa Kiarabu, ili kujenga Israel kubwa. Ametahadharisha kuwa utawala wa Israel mara kwa mara unajaribu kuwaleta Mayahudi wengi zaidi ili kuendeleza mpango wake wa kujitanua. Kiongozi huyo wa Wahouthi, Bwana Al-Houthi, ameongeza kuwa utawala wa Israel unataka kutumia njia zote za mauaji ya halaiki kuwanyima watu vipengele vyote vya maisha na haki zote za kuishi. Adui Israel alishindwa kufikia lengo lake alilolitangaza la kuiondoa Hizbullah, aliendelea na kusema. Hata hivyo, ameshindwa kupambana na Hamas na wakati huu tunapambana na ISIS. Al-Houthi alisema kuwa maslahi ya kweli ya watu wa Lebanon ni kutanguliza utulivu wa ndani. Kadhalika amesema kwamba Marekani wakati huu ambayo imekuwa ikisaidia nchi hiyo ya Israel imekuwa ikiunga mkono kila hatua inayofanywa na Israel na mpango wao ni kuiba kila kitu katika Mashariki ya Kati. Marekani inataka kuiba rasilimali zilizopo katika Mashariki ya Kati na mpango wake wanashirikiana na Israel, na wakati huu wanahakikisha katika eneo la ukanda wa Gaza wanalimiliki lote ili tu waweze kuiba kila kitu ambacho kinapatikana katika ukanda wa Gaza. Kiongozi huyo wa Ansarullah amesema adui Israel anataka kuleta vikosi zaidi vya kijeshi nchini Syria. Marekani na Israel zinataka kuzusha mizozo nchini Syria na kusambaratisha jamii ya Wasiria, alisema. Utawala wa Israel unataka kuchukua udhibiti wa Lebanon, Syria, Jordan miongoni mwa mataifa mengine ya kikanda katika ukanda wa Mashariki ya Kati, kiongozi huyo wa Yemen alisema. Al-Houthi aliendelea kusema kwamba kupitisha sera za kujisalimisha na kutochukua hatua hakutazuia uchokozi wa Marekani na Israel dhidi ya Waislamu. Kadhalika amesema kwamba kundi la Wahouthi litapambana hadi tone la mwisho dhidi ya utawala haramu wa Israel na Marekani. Amesema katika nyakati hizi watapambana zaidi na Wamarekani pamoja na Uingereza ambao wamepeleka silaha zao katika eneo la Bahari Nyekundu. Lakini pia anasema kwamba moja kati ya mambo muhimu ambayo wanazingatia sasa ni kupambana kwa mikakati zaidi, na wakati huu bado wapo kwenye mpango wa kuwatetea Wapalestina hadi pale Israel itakapoondoa wanajeshi wake katika eneo hilo la ukanda wa Gaza na kuacha mauaji ya raia wasiokuwa na hatia, kwa maana wa Palestina waliopo katika ukanda wa Gaza. Kadhalika amesema kwamba wataachana na kuipiga nchi hiyo ya Israel hadi pale watakapoondoa watu wao, lakini pia kuondoa majeshi yao huko nchini Syria ambapo wamekuwepo kwa ajili ya kuisaidia Marekani kuiba mafuta na rasilimali zingine za taifa la Syria. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, ni kusihi mtazamaji wetu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.